Asubuhi. Nyote mwalikwa. Anfal Integrated Day and Boarding School iliyoko Bamburi, Nairobi Estate, Mwembelegeza wanawaalika kujiunga na shule ya mwaka
Ishaanza.
Kuizoom
2019.
Iko sawa tu.
iko sawa kwa
Usajili ni kwa KG1 hadi 3 na darasa la kwanza hadi la nane.
Kama iko mbali izilete karibu. Ishaanza tayari.
Private boarding darasa la kwanza hadi la tano, na wako na walezi wa watoto yaani matron wenye tajriba, na vile vile wako na kismu tahfidh kwa wote. Interviews zitafanyika tarehe 12 hadi 16 Novemba. Kwa maelezo zaidi piga simu kwa nambari 0715536117, na ofisi zao ziko wazi kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 10 jioni.
Fisabilillahi Tabligh Markaz Kenya ikishirikiana na Markaz Zanzibar, Markaz Gongo la Mboto Dar es Salaam, furaha kualika Waislamu wote waume kwa wake kuhudhuria ijtimai itakayofanyika Kampala, Uganda tarehe 16 hadi 18 Novemba mwaka huu. Nauli pamoja na chakula ni shilingi 5,300. Kutoka ni tarehe 15 saa 7 mchana Masjidi Shiku Mwembe Tayari. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Masjid Zaigoe 0721814138 au Diani 0725407255 au 0734665539.
Mzee Yahya Kibwana wa Likoni pamoja na shemeji zake Sidik Mohamed Dodo na Ali Mohamed Dodo wanawaalika katika maulidi ya kila mwaka itakayofanyika Mbaya ya Mtongwe Stage J itakayokuwa tarehe 15 Novemba. Saa 4 asubuhi itakuwa ni samai na saa 10 jioni itakuwa ni maulidi yenyewe.
Madrasatul Shamsia iliyoko Bondeni ina furaha kualika maulidi wanayosoma kila mwaka mfungo sita Jumamosi ya kwanza ambayo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa Novemba baada ya salati al-Isha. Baada ya maulid kutakuwa na zamuni kidogo, nyote mwakaribishwa.
Wakazi wote wa Lamu East wanaohitaji upasuaji wanaombwa kufika katika hospitali ya Faza kwa usajili wa operesheni wanayoitaka. Kisha tarehe 21 na tarehe 22 Novemba wataitwa kufanyiwa operesheni hiyo.
Bro, mbona wateseka na simu? Kwani imeharibika?
Hii simu nimenunua tu mwezi uliopita na tayari inanipa tabu kweli.
Ah, vipi wewe? Kwani ulinunua simu gani? Simu ni Tesla Smartphone 9.1 Lite. Ni simu ya kisasa na ya kudumu, na juu yake utapata simu nyingine ya bure.
Tesla Smartphone 9.1 Lite ni dual SIM, kamera yake 13 megapixel, memory ni 32 GB na betri lake linadumu kwa muda mrefu.
ile ya Sheikh full eh?
Jinunulie Tesla Smartphone 9.1 Lite kutoka maduka ya Umoja Pay yaliyoko Umoja Flats, Nyerere Avenue na Tesla Smartphone 9.1 Lite, simu kali kwa bei yako.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji, za katika dakika 14 baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu katika mwezi huu wa Rabiul Awwal na kwenda mfungo sita, na hivi leo tutakuwa na shekhe wetu Sheikh Muhammad Elia Athmani,
Muhsin Ali.
inshallah Sheikh Muhsin, bila shaka Ali kuweza kutuongoza katika makala ya hivi leo. Pole shekhe.
Sheikh Saif.
Naam,
Hiyo Muhammad Ali pia ni moja, manake tumbo ni moja.
bila shaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kabisa tuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumswalia kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tumekutana tena kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na tumekutana tena katika kipindi hichi kwa lengo la kukumbushana yale ambayo yataalakiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, mada tuliyopangiwa leo tumepangiwa kuhusu kuzungumzia sala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini katika swala za Mtume? Fadhila za swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faida za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mada kamili ambayo leo tutakuwa twazunguka nayo katika muda huu mfupi ambao tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuupata kwa lengo la kuja kuketi na msikilizaji wetu kukumbushana, ili sote tuwe tukikithirisha kumswalia na kumsalimia mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika wanazuoni walioandika kuhusu swala za mtume ni wingi, na kila aliyezungumza amezungumza kwa kutegemea katika ahadith sahiha, hadithi ambazo zimeswihi hazina shaka yoyote kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba mwenye kumswalia mtume atayapata yale yaliyozungumzwa katika hadithi hizo za mtume. Wako waliorefusha na wako waliofupisha. Wako waliotaja swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakataja katika vitabu virefu virefu, na wako waliozitaja swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika vitabu ambavyo ni vifupi vifupi. Lakini kila mmoja alikuwa yajaribu kuteka katika chombo hichi kikubwa cha sala za mtume wetu kipenzi Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na miongoni mwa walioandika katika faida na fadhila za sala ya mtume ni al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Abdullah Sirajur Rahman. Na sisi katika yale yaliyoandikwa na mwanachuoni huyu tutajaribu kutondoa tondoa kwa lengo la kumtume hupata fadhila gani. Sehemu ya pili tutayagawanya katika faida za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza tutaangalia fadhila na ubora wa kumswalia Mtume ni upi, kisha tutaangalia ni zipi faida anazozipata yule ambaye yuwatenga muda wake, yuwapoteza wakati wake, ingawaja sikupoteza, lakini yuwautenga wakati wake kwa ajili ya kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika fadhila za Mtume sallallahu alayhi wasallama za kumswalia, tutajaribu kwa uchache tutaje fadhila zisizopungua 9, na katika faida za kumswalia Mtume tutajaribu kwa uchache tutaje faida zisizopungua 10 mpaka 12, 13. Kwanza ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratul Ahzab, aya ambayo ni maarufu, Mwenyezi Mungu ametuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na malaika wake wanamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii imetosha. Mwenyezi Mungu kumswalia mtume hakukuwa na haja ya malaika. Walipoongezwa na malaika hakukuwa tena na haja kuweko na kiumbe chengine. Lakini ili Mwenyezi Mungu atushirikishe na sisi ummati Muhammadi katika fadhila hii ya kumswalia mtume, tusikose ule ujira mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atatulipa nao, ndio na sisi tukashirikishwa, tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, na nyinyi mlioamini jamanini, mswalieni na mumsalimie. Sasa hapa Ilikuwa haina tena dharura ya sisi kuingizwa katika swala za Mtume, lakini tumeingizwa kwa sikitiko la Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Tumeingizwa kwa sababu na sisi tusikose fadhila hizi za Mtume. Hivyo anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa akifuata yale maamrisho tulioamrishwa na Mungu. Maamrisho tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu ni gani? Ni hayo ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Haya ndio maamrisho tuliopewa. Sasa kwanza kumswalia Mtume kuwe kuna fadhila, kuwe hakuna, kuwe kuna faida, kuwe hakuna, ni kutekeleza maamrisho ya Mungu. Na sisi Waislamu tumekubaliana na tumeafikiana kwamba amri ya Mungu yoyote anayotuamrisha na makatazo ya Mungu yoyote anayotukataza nayo hatutafuti sababu. Mwenyezi Mungu akituamrisha jambo, Mwenyezi Mungu akituamrisha katika swala turukuu, hakuna hata Muislamu mmoja atakayesimama aseme huku kurukuu huwa maana yake ni nini? Ile ukirukuu haswa huwa umefanya nini? Huku kusujudu maana yake umeamrishwa utafanya tu. Ndivyo tulivyokubaliana sisi Waislamu. Tumeamrishwa sawa sawa tujue hikma, sawa sawa tusijue, sawa sawa tujue lengo, sawa sawa tusijue, tujue faida tusijue, tujue fadhila tusijue. Sisi tutafanya kwa sababu tumeamrishwa na Mola wetu, tumeamrishwa na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kule kuamrishwa na Mwenyezi Mungu kulikuwa kwa tosha tayari si kumswalia Mtume, lakini kulipoongezeka pia kwamba kuna fadhila, ni kama kwamba tuambiwa jamanini, hii ni amri, lakini amri hii ina na bonus, amri hii ina na vitu vya ziada. Si amri tu kwamba ukifanya umemtii Mungu tu amri yake, kuna na mengine ya ziada ambayo utayapata. Sasa haya ya ziada ndiyo yanayozidi kutupa hamu ya kwamba jamanini, ndimi zetu tuzifanyeni maji maji katika kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jambo la kwanza ambalo ni katika fadhila za mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni pale ambapo tumepata katika hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imamu Muslim na ashabu sunan kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashran, yoyote ambaye ataniswalia mimi mara moja, basi Mwenyezi Mungu atamswalia yeye mara 10. Kwa hiyo ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mara moja, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hukuswalia wewe mara 10. Hii ni fadhila ya kwanza anayoipata anayemswalia mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio katika ile hadithi ya Abdurrahman ibn Auf aliposimulia kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka akenda akaingia katika sehemu yenye mitende, ardhi yenye mitende namna hii. Asema mimi nikamfuata. Nilipomfuata nikamwona Mtume ile sehemu amesujudu na ametumia muda mwingi katika kule kusujudu, hata khashitu, ama katika riwaya hata khiftu, mpaka nikaingiwa na uoga isije ikawa Mtume ametuacha, mbona amesujudu kipindi kirefu sana. Asema nikamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipofika farafa rasahu, Mtume akainua kichwa kumjulisha kwamba bado niko. Alipoinua kichwa Mtume Abdurrahman, Mtume sallama akamuuliza Abdurrahman ibn Auf, malaka ya Abdurrahman, una nini? Yani kama vile umeingiwa na wasiwasi, mbona umekuja paka hapa? Abdurrahman asema nikamuelezea Mtume, mimi nilipokuona umetoka nilikufuata na nimekuona kwamba ulisujudu, lakini umetumia muda mrefu paka nikaingiwa na hofu, nikaingiwa na wasiwasi. Mtume akamtuliza akamwambia usiingiwe na hofu wala usiingiwe na wasiwasi. Kwa nini? Amwambia inni laqitu Jibrila, mimi nimekutana na Jibril. Fabasharani, Jibril akanipa bishara akaniambia, inna Allaha ta'ala yaqulu laka, Mwenyezi Mungu yukuambia wewe Muhammad, man salla alaika sallaitu alayhi. Ndo ile Ukimswalia Mtume Mwenyezi Mungu atakuswalia wewe mara 10. Man salla alaika sallaitu alayhi, atakayekuswalia wewe na mimi nitamswalia. Wa man sallama alaika sallamtu alayhi, na mwenye kukupishia salamu na mimi nitampishia salamu. Fasajadtu lillahi shukra, Mtume amwambia Abdurrahman bin Auf, kwa ajili hiyo nikasujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu aliyejalia kwamba mwenye kuniswalia mimi na yeye atamswalia. Sasa labda tujiulize ndugu zangu, ni nini maana ya neno Mungu atakuswalia? Je, Mungu atasema Allahumma salli ala fulan? Hiyo Allahumma yarudi kwa nani? Ama atasema sallaitu alaika? Ni kitu gani ambacho huwa lamaanisha hili neno la ukimswalia mtumi na wewe utaswaliwa mara 10? Maana ya haya maneno ni nini? Maana ya haya maneno ndugu zangu, wanazuoni Mwenyezi Mungu awarehemu wametuelezea maana ya Mungu kukuswalia wewe kwa maana zisizopungua 5, 6 na nyingi zaidi. Na miongoni mwa maana walizozitaja ambazo zaingia katika Mungu atakuswalia wewe, wanasema maana yake ni kwamba Mungu atakutaja. Mwenyezi Mungu atakutaja wewe kwa sababu umemswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimswalia Mtume moja, wanazuoni wanasema Mtume asema utaswaliwa 10. Na miongoni mwa maana za utaswaliwa ni kwamba wewe utatajwa. Na ndio katika maneno ya Ibn Ataillahi Sakandari aliyoyasema, alisema namna hii, asema man qaraba faragha umrihi, yote ambaye maisha yake yako mwisho mwisho, yani amejiona mimi hapa nilipo sina umri tena, narudi zangu kwa Mungu, ikiwa ni kijana, ikiwa ni mtu mzima, ikiwa ni makamo, muhimu mtu amejitambua kuwa mimi hapa nilipo sasa naelekea kwa Mungu. Asema wa arada wa yuridu an yastadrika ma fat, na yuataka atadaraki yale ambayo aliyakosa. Yani kuna mambo zamani hakuyafanya, ataka apatilize ayafanye kwa sababu amejigundua mimi karibuni narudi kwa Mungu. Asema falyadhkurillaha bil adhkari aljamia, mtaje Mungu kwa zile al adhkaru aljamia, miongoni mwazo ni subhanallahi alazimi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Mtaje Mwenyezi Mungu kwa nyuradi kama hizi. Asema na yoyote ambaye fatahu siyamu tatawwu'i wal qiyam, saumu ya sunna imemfutu na kisimamo pia kimemfutu, yani yeye saumu ya sunna alikosa na tahajjudi pia alitahamaki ni asubuhi hakupata kuswali. Ibn Ataillahi anamwambia falyushghil nafsahu bisalati ala rasulillah, keti shughulisha nafsi yako kumswalia Mtume. Yani wewe umekosa kuswali tahajjud, nia yako ilikuwa ni kuswali, wewe umekosa kufunga saumu ya sunna na nia yako ilikuwa ni kufunga, basi ukikosa hizi usijute, ukikosa hizi usife moyo ukasema nimekosa. Ibn Ataillahi yakupa plan B, asema keti umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ametupa wazo hili? Asema fa innaka law fa'alta fi jamii umrika kulla ta'a thumma sallallahu alayka salatan wahidatan, wewe lau utaishi umri wako wote ufanye toa zote usiache hata moja, lakini Mungu akakuswalia wewe swala moja tu, ambapo tuko katika ile maana ya swala kwa maana ya kutajwa. Mwenyezi Mungu akakuswalia wewe swala moja, yaani akakutaja, asema ile swala ya Mungu moja, ama ule utajo wa Mwenyezi Mungu mmoja utashinda ibada zako ulizozifanya katika umri wako wote. Na hii ni endapo umeswaliwa mara moja. Je, endapo umeswaliwa 10? Ikiwa moja, Ibn Ataillahi atuambia itashinda ulioyafanya umri mzima, kama umeswaliwa mara 10 wewe. Kwa hiyo fadhila ya kwanza ni kwamba ukimswalia Mtume utaswaliwa. Kuswaliwa maana yake ni kwamba utatajwa. Na maana zingine pia zimetajwa ni kwamba miongoni mwa maana ya kuswaliwa ni kwamba Mungu atakuunga wewe. Wanasema wanazuoni, li anna salata silatun, kwa sababu swala ni kuungwa. Wewe unapofunga, unapotoa sadaka, unapotoa zaka, huwa wataka Mungu akuunge.
Sasa waweza ukafunga wataka Mungu akuunge na asikuunge, kwa sababu saumu haikuswi. Waweza ukaswali wataka Mungu akuunge na asikuunge, kwa sababu swala yako haikuswi. Waweza ukatoa sadaka ili Mungu akuunge na asikuunge, kwa sababu sadaka yako ulitoa kwa ria haikuswi. Sema lakini swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimswalia utaungwa tu, haina namna. Ukimswalia Mtume utaswaliwa. Kuswaliwa maana yake baada ya kwamba utatajwa, maana nyingine ni kwamba utaungwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo waweza ukatafuta kuungwa katika mambo mengine yote usipate, ila katika swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ukakupata kule kuungwa. Basi na maana zingine kwamba Mwenyezi Mungu atakutoa katika giza akutie katika mwangaza. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakurehemu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakujalia ni katika wenye kuongoka. Na hizi zote zimefanywa istinbati katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim ni kwamba mwenye kumswalia Mtume Mwenyezi Mungu humtaja, ndio maana ya Mungu atakuswalia. Mwenye kumswalia Mtume Mwenyezi Mungu humuunga, ndio maana Mungu atakuswalia. Mwenye kumswalia Mtume ni kwamba Mwenyezi Mungu atamtoa kwenye giza amtie katika mwangaza, ndio maana Mungu atakuswalia. Mwenye kumswalia Mtume huteremshiwa rahma, ndio maana Mungu atakuswalia. Mwenye kumswalia Mtume hujaliwa ni katika waongofu, ndio maana ya Mungu atakuswalia. Hizi zote ni maana ya sallallahu alayhi biha ashra. Ndugu zangu, tuongezee nukta hapa fupi sana kwamba katika hii hadithi tulioitaja kumetajwa kumswalia Mtume tu, hakukutajwa kumtolea salamu. Kumetajwa ukimswalia Mtume utaswaliwa 10. Je, kumtolea salamu? Kumtolea salamu kuingia kabisa katika kumswalia Mtume sallam. Ukimswalia Mtume na ukamtolea salamu, Mwenyezi Mungu atakuswalia na atakutolea salamu. Na hii twaitoa wapi mpaka tuweze kusema kwamba yaingia moja kwa moja? Yaingia katika ile hadithi qudsi ambapo ufupi wake Mwenyezi Mungu amelituambia, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Ukimtaja Mwenyezi Mungu peke yako utakutaja peke yake. Ukimtaja Mwenyezi Mungu mbele za watu utatajwa mbele za watu. Basi namna ni hiyo hiyo. Kumbe kwa Mwenyezi Mungu unavyofanya ndivyo unavyofanyiwa. Ukimtaja Mwenyezi Mungu peke yako atakutaja peke yako. Ukimtaja mbele za watu atakutaja mbele za watu. Basi pelekana kwa Mtumi. Ukimswalia Mungu utakuswali, ukimswalia Mtumi Mungu atakuswalia, na ukimpishia salamu pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakupishia salamu. Kwa hiyo mwenye kumswalia Mtumi mara moja, Mungu humswalia mara 10. Na mwenye kumtolea Mtumi salamu mara moja, Mwenyezi Mungu atamtolea salamu mara 10. Hii ndio inavyopelekea muktadha wa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio tuko katika kuizungumza kama fadhila ya kwanza ya kumswalia Mtume. Fadhila ya pili ni kwamba unapomswalia Mtume na Mtume mwenyewe pia hukuswalia. Kwa hiyo tumetoka kwa Mwenyezi Mungu tumekuja kwa Mtume. Ukimswalia Mtume, fadhila ya kwanza utaswaliwa na Mungu. Fadhila ya pili utaswaliwa na Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii tumeitoa katika Qur'ani na katika hadithi. Katika hadithi ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani kutoka kwa Sayyiduna Anas, Mtume aliposema man salla alayya balaghatni salatuhu wa sallaitu alayhi wa kutiba lahu siwa dhalika ashru hasanatin, mwenye kuniswalia mimi balaghatni salatuhu, ajue swala yake mimi anifikia, sio na hofu, swala yake mimi anifikia. Wasallaitu alayhi, na mimi pia humswalia. Maana ke Mtume hukutaja, rejesha maana zile zile za nyuma. Mtume hukutaja wa kutiba lahu siwa dhalika ashru hasanat, na utaandikiwa mema mengine 10 kwa kule kumswalia Mtume. Na kadhalika katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alituambia wasalli alaihim inna salataka sakanul lahum, manake ukimswalia Mtume utafuzu wewe, utapata utulivu. Utulivu huu umeutoa wapi? Umeutoa kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume wasalli alaihim inna salataka sakanul lahum, watapata utulivu ukiwaswalia. Tumswalieni Mtume ndugu zangu Waislamu. Katika kumswalia Mtume ndiyo kuna kufuzu kwote.
Hii ni fadhila ya pili, kwamba ukimswalia Mtume utaswaliwa na yeye mwenyewe Mtume. Ya kwanza ilikuwa ni Mwenyezi Mungu. Fadhila ya tatu ni kwamba unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malaika wa Mwenyezi Mungu na wao hukuswalia. Manake tunakwenda kipande baada ya kipande. Fadhila ya kwanza utaswaliwa na Mungu, ya pili utaswaliwa na Mtume, ya tatu utaswaliwa na malaika. Baada ya hapo wataka nini? Umekosa nini wewe? Ukipata mengine yote ukakosa haya, basi umekosa yote. Lakini ukiyapata haya ukakosa mengine yote, wewe umepata yote. Kuswaliwa na malaika wa Mtume, malaika wa Mwenyezi Mungu imetajwa kikamilifu katika hadithi ya Sayyiduna Anas kadhalika iliyopokewa na al-Imamu Tabarani vile vile kwamba Mtume amesema, akthiru salata alayya yawma aljumua, kithirisheni kuniswalia siku ya Ijumaa. Fa innahu atani Jibrilu anifan, jamanini Jibrili amenijilia hivi sasa, an rabbihi azza wa jalla, atoka kwa Mungu. Faqala, aliponijilia akanambia, ma ala al-ardi muslimun, hakuna katika hii ardhi muislamu yoyote, ma ala al-ardi min muslimin yusalli alayka marratan wahida, hii ardhi nzima ya Mungu aliyoiumba hakuna mahali penye muislamu atakaye kuswalia wewe mara moja, illa sallaitu ana wa malaikati alaihi ashra, ila mimi Jibrili na malaika walioko chini ya amri yangu wote huwa twaketi tukimswalia yule bwana mara 10. Na hii ni hadithi sahihi ambayo haina shaka ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, nataka tuelewe kwamba katika fadhila tatu mtawalia zote zathibitisha kwamba ukimswalia mtume utaswaliwa. Fadhila ya kwanza, ukimswalia utaswaliwa na Mungu. Fadhila ya pili, ukimswalia utaswaliwa na yeye mwenyewe mtume. Fadhila ya tatu, ukimswalia utaswaliwa na malaika. Kule kuswaliwa na Mungu tumezitaja maana zake, ni kwamba utatajwa na Mwenyezi Mungu na maana zingine mbalimbali. Utatolewa katika giza utoe katika mwangaza. Hiyo ni katika ile fadhila ya kwanza. Huku kuswaliwa na mtumi ambao ndio fadhila ya pili ni kwamba wewe utapata utulivu. Faza bisakina inna salataka sakanun lahum, utapata utulivu wewe wa kila jambo. Na ama kuswaliwa na malaika, swala ya malaika ni istighfar, ndugu zangu. Swala ya malaika maana yake ni kuwa watakutakia wewe msamaha. Kwa hiyo unapomswalia mtume kwa wakati mmoja huwa umejumuisha mambo matatu. Umejumuisha kutajwa na Mungu, umejumuisha kutajwa kupata utulivu kutoka kwa mtume, na umejulisha kwamba wewe watolewa istighfar na Mwenyezi Mungu na malaika wa Mwenyezi Mungu. Mambo matatu haya waweza kukusanya kwa pamoja? Hayakusanyiki kwa pamoja ila katika kitu kimoja tu, nacho ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, unapomswalia Mtume hilo tamshi moja huo umejumuisha yote. Umejumuisha kutajwa na Mungu, umejumuisha kupata utulivu kwa Mtume, na umejumuisha kuombewa istighfar na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya nne. Fadhila ya nne ni kwamba unapomswalia Mtume wewe waangatishwa daraja. Pale ulipo katika daraja yako apelekwa juu. Na katika hizi kazi za kilimwengu kila mtu hupenda kupandishwa cheo. Alikuwa katika cheo hichi, sasa amepanda juu. Alikuwa yuko chini ni mzee wa mtaa, sasa amekuwa fulani. Alikuwa MCA, sasa amekuwa ni gavana. Kila mtu hupenda apandishwe cheo chake, apande juu. Alikuwa mwalimu wa kawaida, sasa ndio mwalimu mkuu. Kadhalika kwa Mwenyezi Mungu kuna kupandishwa daraja. La hapa duniani ukipandishwa halikusaidii lolote zaidi ya kuwa limekuongezea mshahara tu, lakini mtu ni yule yule. Lakini ukipandishwa daraja kwa Mwenyezi Mungu, ukipandishwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wewe umekuwa katika wale ambao wale waliochaguliwa, wale watu safi kabisa. Kuna wale watu ambao hawa ni special, wewe utakuwa miongoni mwao, utawaita VIP, wewe utakuwa katika hao.
kwa sababu daraja yako imepanda kwa Mwenyezi Mungu. Na bila shaka tukiwa tufurahi kupandishwa vyeo vya dunia, basi kwa Mwenyezi Mungu ndio tutakiwa tufurahi zaidi, kwa sababu hilo ni jambo ambalo sote tuliote. Na tutapata wapi kupandishwa daraja? Tutapata katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daraja zetu zitapanda siku baada ya siku. Katika alhadithu ya al-Imamu an-Nasai na al-Imamu Tabarani walioipokea kutoka kwa Abi Buraida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote atakayeniswalia mimi mukhlisan min qalbihi, kwa moyo msafi, ameniswalia bila matata, imetoka ndani ya moyo, Mtume asema Mwenyezi Mungu atamswalia mara 10, warafaahu 10 darajatin, na atamuinua daraja 10, wakataba lahu biha 10 hasanatin, na atamwandikia mema 10, wa maha anhu 10 sayiatin, na atamfutia maovu 10. Mimi sioni baada ya haya tunayozungumza iwe bado Muislamu hayuko tayari kuupamba ulimi wake kwa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayuko tayari kuutupa wakati wake katika kuweka swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayuko tayari kutumia katika kipando chake, katika anapotulia mwenyewe kitandani kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu haya tunayoyataja ndugu zangu, tukitaka kuyatafuta kwa amali zingine ni tukeshe. Tukitaka kupandishwa daraja kwa swala ni tukeshe, kisha swala zenyewe basi ziwe zitakubaliwa. Tukitaka kuyapata haya kupandishwa daraja kwa saumu ni tujipinde, halafu na saumu zenyewe basi kuna na kukataliwa. Katika kila jambo tuweza tukajaribu na mwisho tukafeli, lakini katika swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna kufeli. Ukimswalia Mtume wewe utapata tu. Angalia halo utajua hapa. Kwanza utaswaliwa mara 10, na hilo tumeshalitaja. Kisha utainuliwa daraja 10. Yani pale ulipo utapandishwa vyeo 10 wewe. Utaangatishwa juu daraja 10. Si moja tu, ingawaja hiyo moja pia ingetosha. Kisha baada ya hapo utaandikiwa mema 10, baada ya hapo utafutiwa maovu 10. Umefanya nini mpaka kupata yote haya? Umesema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Umeyapata yote haya. Fadhila ya tano ya kumswalia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wewe utaandikiwa thawabu za mtu mwenye kuacha shingo huru abadan, na hujawahi kuacha shingo huru, lakini waandikiwa thawabu hizo zile tunazoelezewa katika Qur'ani za fakku raqaba, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Hizo zote kwamba ukiacha shingo huru wewe ni kama mtu anayeusoza mlima, na si jambo la rahisi mtu kufanya hivyo. Wewe utakuwa wapata thawabu hizo kwa sababu tu wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waandikiwa thawabu, huyu ni kama alioacha shingo huru, huyu ni kama alioacha shingo huru. Jambo ambalo kwamba ulimwengu wetu wa leo utalitafuta, hata utatafuta huyo mtumwa wa kumwacha huru umtoe wapi? Lakini unapomswalia mtumi waandikiwa wewe tayari umepata thawabu za alioacha shingo huru. Kwa hiyo yoyote aliyewahi kuacha shingo huru na wewe mko sawa kwenye malipo. Yeye aliacha, wewe hukuacha shingo huru, lakini umemswalia mtume ukawa sawa na yeye aliyoacha shingo huru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib, Mtume akatuelezea faida za mwenye kumswalia yeye ataandikiwa nini, kisha mwisho akatuambia warafa'ahu biha 10 darajatin wa kunna lahu adla 10 riqabin. Kule kumswalia Mtume ile swala itakuwa kwake yeye ni kama aliyeacha shingo huru. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri hizi fadhila ni fadhila ambazo tutakiwa tujielimishe, tuzijue. Na kushambuliana si vizuri. Huu si ulimwengu huo, huu ni Uislamu, ni ulimwengu wa Waislamu. Tuungane tuwe kitu kimoja, ndio tuweze kumtisha yule anayetutishia. Lakini tunapokumbushana si kushambuliana. Ndugu zangu, anayeketi katika kikao maarufu cha maulidi, haya yote ameyapata, shita am abaita.
Upende ukatae, atakayeketi katika kikao kifupi cha masaa mawili kinachoelezewa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kinachoelezewa fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kikao ambacho neno la kwanza la pili ni kumswalia Mtume, neno la tatu la nne ni kumswalia Mtume. Mtu katika muda ule ambao lau angelketi kwake ingelikuwa yuangalia TV, angelketi kwake ingelikuwa ameshika simu hata habari hana, angelketi kwake angelikuwa na mashughuli haya na haya, labda mwenyewe kuketi na familia yake, lakini muda ule akautenga naenda katika kumswalia Mtume. Kisha wewe uje useme hana lolote alopata. Kwa hakika washangaza na kwa hakika washtua jamii unaposema maneno kama hayo, na jamii inaposikia hadithi kama hizi za Mtume ambazo zaelezea fadhila za mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukawa mtu apoteza wakati wako kuwazuia watu kulifanya hilo. Tuzuie mengine ambayo yajulikana haya ya kuzuiliwa, na mwenye kumswalia Mtume hayo ya kuzuiliwa hayasongelei. Lakini usimzuie mtu kwenda katika kikao ambacho kina fadhila kama hizi tunazozizungumza. Wewe wamzuia mtu asitajwe na Mwenyezi Mungu? Sawa, tufaradhie pale ndani kuna yasiyofaa, lakini zile swala za Mtume wewe wazichukulia vipi nazo? Unapomwambia usende, umemzuia asitajwe na Mungu, umemzuia asipate utulivu kutoka kwa Mtume, umemzuia asiswaliwe na malaika kupata istighfar zao, umemzuia asipandishwe daraja, umemzuia asifutiwe, asiandikiwe thawabu za kuacha shingo huru. Mema yote haya umemkosesha kwa neno dogo tu la kumkataza asiende sehemu ile. Tuhimizaneni katika kheri, ndivyo tulivyofundishwa, wataawanu ala albirri wattaqwa, na hii ni mojawapo ya kheri ambazo tumekuja kuelekezwa na wanazuoni waliopewa nafasi katika dini, kwamba wao waweza kutuelekeza pale ambapo sisi tumetatizika. Kwa hiyo tuketini katika hivi vikao tupate hizi fadhila. Na miongoni mwa fadhila ambazo atazipata mwenye kumswalia Mtume, fadhila ya sita ni kwamba mahaba ya Mtume huzidi katika moyo wake, na moyo wa Mtume huzidi mahaba ya kumpenda ule bwana. Yaani wewe ukimswalia Mtume, basi moyo wako huzidi mahaba ya Mtume, ukawa kila wakati wampenda Mtume, na yule na Mtume mwenyewe unayemswalia na yeye akazidi kukupenda wewe. Na hasi maneno yetu, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aula nasi bi yawm alqiyama aktharuhum alayhi salata, watu bora kwangu ni wale ambao siku ya kiyama walikuwa wakiniswalia. Siku ya kiyama bora kwangu ni nani? Nani awe karibu na mimi zaidi? Nani ambaye atakuwa huyu yuko na mimi sana? Ni wale ulimwenguni wakiniswalia sana. Maana yake ni kuwa yoyote kiongozi anayekwenda mahali huenda na wale vipenzi vyake. Yoyote kiongozi anayeitwa mahali huchukua wale watu special. Na siku ya kiyama Mtume asema watakaokuwa karibu na yeye ni kuna watu special watakuwa karibu na yeye. Watu gani? Wale ambao ulimwenguni walikuwa wakimswalia sana. Hii ina maana ya kuwa walokuwa wakimswalia sana Mtume wamemweka katika nyoyo zao, wampenda, na yeye Mtume akatambua kuwa hawa ndio watu wangu special, na ndio maana siku ya kiyama atakuwa nao sana. Kwa hiyo mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hujaalia katika moyo wake akamea mapenzi ya Mtume na akakita mizizi, na akamjaalia Mtume akampenda ule bwana kwa fadhila za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukiongezea faida ya saba, yani fadhila ya saba, ni kwamba unapomswalia Mtume basi tambua kuwa hii swala haijapotea. Mbali na kuwa wewe walipwa malipo haya yote tuliyoyataja, fadhila zote wazipata, kisha kadhalika ile swala haijapotea, bali ya kusubiri siku ya kiyama ende ikakupumbaze katika kaburi lako, ya kusubiri. Kwa hiyo wewe una bonus ngapi unazopata? Wataka upate nini baada hapo? Umepewa ukapewa ukapewa za ulimwenguni, umetajwa akhera huko na Mwenyezi Mungu, umetajwa na mtumi, malaika, umepandishwa daraja, umefutiwa maovu, umeongezewa mema, umeandikiwa thawabu za kuacha shingo huru. Kisha ile swala usawa ilikuwa uambiwe sasa ishaisha hini, Manake malipo yake tushakupa, hii swala imemalizika. Kumbe swala yenyewe bado haijamalizika, umelipwa, lakini na swala yenyewe ya kusubiri siku ya Kiyama. Yani utakapoingia kaburini ile swala itakuja kukupumbaza. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilituambia namna hiyo, ma min abdin salla alayya salatan, hakuna mja yoyote atakayeniswalia swala moja tu, illa kharaja biha malakun hatta yajia biha wajha arrahmani azza wa jalla. Kuna malaika huichukua ile swala akienda nao kwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Yule Mwenyezi Mungu humwambia yule malaika, idhhabu biha ila qabri abdi, hii swala ipelekeni katika kaburi la huyu mja wangu alioiswali swala hii, ipelekeni katika kaburi lake. Tastaghfiru lisahibiha wa taqirru biha ainuhu, jicho lake litulie, amakinike, aone raha kule katika kabri, apate utulivu, kwa sababu alikuwa ni mtu akikithirisha kumswalia Mtume. Na ndio sisi husema mtu yoyote ambaye atakufa katika kuwa ni mtu wa maulidi, huyu yuko peponi. Mtu yoyote ambaye mahaba ya Mtume amemketi katika moyo wake, hakuna kinara cha kumswalia Mtume ila utamwona yeye yuko pale mbele yuwaongoza katika jambo hilo. Mtu huyu siku anapoondoka, hebu jiulize ana swala ngapi alizomswalia Mtume? Hebu jiulize ni mara ngapi alipoteza muda wake kuketi kumswalia Mtume. Basi tambua ndugu yangu kwamba zile swala alizokuwa akimswalia Mtume hazijapotea, bado ziko za msubiri. Za msubiri wapi? Za msubiri kaburini, zende zikampumbaze, zikamwombee msamaha, zikamtulize jicho lake. Ndio hadithi inavyosema, tastaghfiru lisahibia, ile swala itakuja kuombea msamaha siku moja, itakuja kutakia istighfar, na wewe uko mahali ambapo wahitajia hizo istighfari. Kwa hiyo ukikithirisha kumswalia Mtume leo, zitakuja kukufaa siku ukiwa katika kaburi lako. Fadhila ya nane ni kwamba anayemswalia Mtume ufukara hakuna. Hakuna ufukara, na ilhali wewe wamswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuelezea yule sahaba aliyekuja akimshtakia Rasulullah, ufukara ya Rasulullah, wanipiga ufukara, sijui nifanyeje, naumia, sina. Na fukara ni yule ambaye ni zaidi ya masikini. Sina ya Rasulullah, ufukara waniumiza. Mtume akampa dawa ya kuondosha ufukara, akamwambia idha dakhalta manzilak, na hii dawa tuitukueni sote. Wewe unapoingia nyumbani kwako, watoka zako katika shughuli zako, Mtume akamwambia fasallim, ukifungua mlango toa salamu. In kana fihi ahadun au lam yakun fihi, sawia kuna mtu hakuna mtu. Ukiingia ndani ya nyumba yako we salimia. Baada ya kusalimia, Mtume akamwambia thumma sallim alayya, nitolee salamu na mimi. Yani unapofungua mlango nyumbani kwako sema assalamu alaikum warahmatullah, kusalimia nyumba, kisha sema assalamu, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Kwanza salimia, kisha msalimie Mtume. Mtume akamwambia ukishamsalimia, waqra qul huwa Allahu ahad, soma suratul Ikhlas maratan wahida, mara moja bas. Halafu angalia utakuwa fukara wewe. Ukiingia nyumbani kwako kufungua mlango salimia. Baada ya kusalimia nisalimie na mimi. Baada ya kusalimia mimi soma ikhlasi moja. Yule bwana ikawa huu ndio mwenendo wake. Basi riwaya yasema fafaala ar-rajul, huyu mtu akafanya, faadarra Allahu alayhi rizqa hatta afadha ala jiranihi, Mwenyezi Mungu akammiminia riziki tele mpaka ikawa zile riziki sasa ni yeye amganyie jirani yake kwa namna alivyokuwa sasa yupata riziki kwa sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Ndugu zangu, kwa kuwa dakika zimetubana, faida ya tisa na yani fadhila ya tisa na ya mwisho anayoipata mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba baraka ya ile swala itampata yeye, itampata mtoto wake na itawapata wajukuu zake. Hii ni fadhila ya mwisho. Wewe ukimswalia Mtume basi jua mpaka wajukuu zako Watakuwa wapata fadhila, wapata baraka za ile wewe kuketi kumswalia Mtume swalla sallam. Na hadithi ya Abu Nuaim imeelezea kwa uwazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ukimswalia yeye ile swala la tudriku rajula wa waladahu wa walada waladihi, ukimswalia Mtume basi utapata thawabu wewe na mtoto wako atapata baraka na mjukuu wako atapata baraka. Na kama tunavyosema, hadithi haikutaja ni mjukuu wa upande gani. Haukuambiwa ni mjukuu wa mtoto wako wa kiume wala ni mjukuu wa mtoto wako wa kike, ili mradi wewe ni mjukuu wako tu. Ikiwa ni mjukuu kwa upande wa mtoto wako wa kike, ni mjukuu kwa upande wa mtoto wako wa kiume, muhimu ni mjukuu wako atapata fadhila. Ndugu zangu Waislamu, tumejaribu kwa wakati huu mfupi kujaribu kuzikusanya hizi fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutakwenda katika mapumziko, tukirudi tutaingia katika kuelezea faida za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, moja kwa moja na fursa kipekee kwa hakika kuendelea kuburudika na vitafunio kutoka Superloaf, maanake wanakupatia vitafunio vya vegetable Isaac cakes na carrot ambapo